Naam. Fresh.
Naona umeshinda, mtani wako amepoteza. Unaelezeaje kwanza furaha uliokuwa nayo?
Leo bwana watabaki wanashangaa. Wanashangaa. Watabaki wanaulizana SUMBAWANGA imekuwaje? Bwana, watabaki wanaulizana. Wanaulizana. Watabaki wanashangaa. Imekuwaje? Bwana mtu kapigwa radi ya buku. Sasa mimi nasemaje mashabiki wa Yanga? Shanga oye. Yanga oye. Mimi nasema kitu kimoja mashabiki wa Yanga. Kila siku mimi napenda kuambia. Tuipende timu yetu. Hii ndio timu yetu, tulichagua wenyewe kuipenda, tukuchaguliwa na mtu. Timu sema kweli, mpenzi wa Mungu, timu kipindi cha kwanza ya kucheza vizuri. Mambo ya mazoezini walikuwa wanayafanya katika mechi. Tulitulia, tuliacha jaziba. Kipindi cha pili timu imecheza kutafuta nini? Matokeo. Na mimi sikutegemea kocha kaja juzi kama hata siku 9 hana hapa, sio? Kuja kuona si pila kashata, si pila nini. Tumecheza hii yetu futari yetu ya kila siku, miogo na nini, lakini alhamdulillah Mungu sio mzee mkumba, tumeshinda. Tumechukua pointi ngapi? Pointi 3. Kwa sisi tu tunasubira. Tuwe na subira na timu yetu. Timu ni nzuri, timu yetu inacheza kwa slogan ya kupata pointi 3. Mtu aruke ruke aruke ruke. Tumewaweka Central pingu zimewageuza, tumewapiga wenyewe hapa. Na mshukuru yule Manyika leo alikuwa kaamka vizuri. Sio alikunywa nkasusi yule, mimi sielewi. Maana leo kuna kama 3 au 4 zilikuwa zinaingia lakini kaziotea. Ushanifahamu eh? Kwa mimi nachoomba mashabiki wa Yanga, tunakuja Mwanza, ya leo yamepita, mwenzetu kagongwa, mkubwa atabaki kuwa mkubwa. Sisi tumezaliwa mwaka 1935. Huyu mkia timu ya Mo Mohamed, ukiwa una hela unaitwa Mo, ukiwa una hela unaitwa Mohamed. Umeona? Wamezaliwa mwaka 1936. Ushanifahamu eh? Yule hana hela ndio maana anadanganya kila siku bilioni 20, bilioni 20 na wenyewe wamekaa tu. Ushanifahamu? Kwa sababu mimi nachoma mashabiki wa Yanga, tuwe na subira. Tumeshinda leo. Mechi zinazokuja KMC kauacha uwanja. Kasema oh, mimi kwa ajili ya Yanga na mikia tutacheza wapi? Mwanza. Sisi tunamfuata Mwanza. Jamani, Tanzania hii Yanga wapi ana mashabiki wengi? Mwanza. Hakuna sehemu sisi tunaongoza mashabiki kama kanda ya Ziwa. Watu wanatoka Tabora, wanatoka Kigoma, wanatoka wapi, wanakuja kule kuiangalia. Sisi tunawafuata, tumewapiga askari wenzao wote askari, KMC halmashauri wote askari, wanachukua ushuru wale wote askari, wote wapiga pingu wale. Kwa hiyo tumempiga huyo ambaye ana himaya ya kutia pingu watu, tunamfuata mtoza ushuru kwenye masoko, kakimbilia Mwanza. Kwa watu wa Mwanza, naongea kama mzee wa jeneza. Eh bana, naondoka usiku huu na wenzangu, tunapanda gari, tunakuja Mwanza. Mtupokee. Kesho asubuhi mida ya saa 7, saa 6, saa 5 tutakuwa katika jiji la Mwanza. Tunakuja na slogan wachezaji, ndio maana unaona basi limeondoka peke yake, wachezaji wamepewa ofa, mwenye mke wake, mwenye wake wawili, mwenye wake watatu, kidogo akatulia na mke wake waweze kuyajenga. Si unani niambie mkia.
Ustazi, umeiongelea Simba kufungwa, lakini anaongoza ligi ni Azam. Kwa nini Azam haitajwi na inaendelea kuchanja mbuga?
Nani?
Azam FC.
Azam. Wewe Azam unaijua? Imeanzishwa mwaka gani?
Ya, najua.
Yanga imeanzishwa mwaka gani?
1935, 2007.
Azam. Sasa utalinganisha vipi hapo ndugu yangu?
Lakini yeye ndo anaongoza ligi.
Kuongoza na kuchukua, basi apewe kombe.
Tunaona muiongelei, tunaona
Apewe kombe. Apewe kombe. Apewe kombe. Kama kashachukua apewe kombe. Hii nchi ina watu wake bwana. Wewe mdogo vipi bwana wewe? Hii kazi ya uandishi umeanza mwaka gani kwanza? Wewe bwana umemtoa wapi huyu rafiki yangu huyu? Sisi nakwambiaje? Azam anarukaruka. Azam Simba balaa wawili.
Kama maharage yani yakishaiva yanatulia yani.
Kama Adamu alivyozaliwa kwenye nani? Simba yule ndio umemzaa yule.
Maharage yakiwa machemka yanarukaruka ta.
Unafahamu? Azam yeye mwache akae.
Yakiiva yanakaa chini yanatulia.
Sisi tutakutana naye Azamu. Azamu nitakutana naye pale. Kwa marehemu Mkapa pale. Nitakutana naye Azamu, atoki. Mama yangu mmoja yuko Tabora, atoki. Mimi nakwambia, atoki Azamu.
Nasikia mna kirefu cha GSM.
Goli safi la Mukoko.
GSM.
Goli safi la Mukoko.
GSM.
Goli safi la Mukoko.
Una jambo gani la kumalizia sasa?
Leo bwana mimi nina furaha. Sema kwa mke wangu ujiandae, mimi nakuja mume wako alhamdulillah nimechoka. Sumbawanga nafikiri unajua kule. Ukitaka radi 3000 unapewa, ukitaka 2000 unapewa, ukitaka ya jelo unapewa. Yaani kama vifurushi vile. Kwa wenzetu wameuziwa radi ya buku chali. Unaona Adija pale chini. Adija, Aisha Manula, chali. Mzee Onyango maskini Mungu alikuwa anakufa tai leo, ile nyonga alikuwa na nani? Kwa sababu yule jamaa alivyoruka, Onyango tai zilikuwa zinabana. Ushanifahamu? Ndio maana mwisho wa siku jamaa akafunga goli. Kwa hiyo naomba mashabiki, timu kubwa ni timu kubwa. Simba na Yanga alianza kuzaliwa nani? Yanga. Kwa hiyo mkubwa atabaki kuwa mkubwa. Kinachowafanyaga wao washinde ni kubebwa na TFF. Mimi siku zote nasema wanifungie. Washamfungia Jessica na mimi wakitaka wanifungie fair tu, haina shida. Serikali ya Tanzania inaangalia ukweli. Sisi tunazungumza ukweli. Ushanifahamu? Sisi tunazungumza nini? Tunazungumza haki. Miaka yote Simba wanaibeba TFF. Hii ya Wallace Karia na kuzungumza Wallace Karia, unaibeba Simba anytime. Lakini Mungu sio mzee Mkumba wala Mungu sio baba yako. Leo timu lako limefungwa na wewe Wallace Kidau, si Kidau, si Wilfred Kidao, si Kimeli, si kinini. Timu yenu leo imefungwa. Tunasemaje? Sisi mtufungie usiku na mchana, lakini sisi ukweli tutasema. Mnatufanyia figisu za aina zote, mnatufanyia figisu viwanjani. Hapa tunaona jana Walikuja hapo watu wa Simba hapa wanafaa kumwaga midawa dawa yao, tumewaona jana hapa. Ilikuwa Valangati ambao si watu wengine huwa tunaruhusiwa kuja mazoezini, tumekuja mazoezini jana hapa. Kuna watu na mzee tumemshika hapa jana. Alikuwa kaja, simtaji, ni mtu humu uwanjani. Kaja na mimi ana steward yake, simtaji kwa jina, anajijua. Shabiki wa Simba kapewa dawa. Tumemchezeshia vitasa vile vitatu. Unajua kidogo wengine mambo tunayaweza. Kwa hiyo tumemgusagusa pale jana, kakimbia na dawa zake. Kwa hiyo sisi tunachosema TFF endeleeni kuwabeba Simba mwaka wote wabebeni, lakini kumbukeni hii dunia ina mwisho wake. Unanielewa? Leo wamekutana na watu wa Mara. Leo wamekutana na watu wa Mara, ushanifahamu? Wameuziwa RADI ya buku, wameshinda kuhimili. Mzee Onyango alikuwa anapasuka. Kwa hiyo sisi tunashinda kwa nguvu zetu, haina shida, fair play, fresh. Tunakuja kanda ya Ziwa, mashabiki mtupokee. Hao wenzetu watakuja hapa, endelea kuwabeba wale askari kwa sababu ndio timu lako. Lakini kumbuka kitu kimoja, uwebe uwabeba, beba unavyowabeba. Umri wako na TFF utakwisha, hapa duniani umri wako utakwisha, watakuja viongozi wengine na sisi tutatamba. Sisi tunachotaka ni fair play, lakini umezidi kuibeba timu yako ya Simba kuanzia kamati zako zote. Umo mwenyewe TFF si Karume umo. Kweli Yanga wapo, si Mtibwa wapo, lakini waliozidi ni Simba. Ushanifahamu? Waliozidi ni Simba, Simba ndio wamezidi. Kwa sisi tunanyongwa, tunashinda kwa haki zetu, kwa nguvu zetu. Wao walisema na kikosi kipana. Ah, kile kikosi leo kimepanuka au kimechanika kile? Sisi akikosekana Sapongu tunashinda. Akikosekana sui nani tunashinda. Kakosekana leo Chama sui nani, haya wana kikosi kipana cha bilioni ngapi? Wameshinda. Wanajeshi wale sisi tulitoka nao sare hapa. Mwaka jana wale hawajawafunga. Na sisi mwaka jana tuwafunga. Tulitoka nao sare, watucheka uwanjani hapo, sio? Lakini leo wameshindwa kuhimili mikiki za wanajeshi. Wale ni askari magereza. Simba zake mikumi huko.
Mechi ilikuwa nzuri, tumetengeneza nafasi nyingi kipindi cha kwanza tumeshindwa kuzitumia, ila kipindi cha pili tumetengeneza nafasi kama 4 hivi, tumetumia nafasi moja. Lakini mimi nawasihi mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika, hii timu ni mpya. Kwa hiyo kama timu ni mpya na mwalimu ni mpya, kwa hiyo inabidi tumpe nafasi mwalimu ili aweze kuitengeneza timu. Usije na matokeo yako uwanjani. Timu mpya, mwalimu ni mpya. Kwa hiyo usije na matokeo yako uwanjani ukaja hapa ukatupa shida. Sisi tunajua mambo ya mpira jinsi yalivyo. Mpira sio kama kusema chungu cha ugali au wali umeuweka dakika 0 kimeiva unakula. Mwalimu tumeona kipindi cha kwanza tumetengeneza nafasi nyingi, tumewapush sana, tumewashinda kuwafunga, lakini kipindi cha pili tumewapush kidogo, tumewafunga, ila nashukuru kwa tulichokipata. Katika mpira wa miguu matokeo siku zote ni matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kupata sare. Na hata ushinde goli 5, goli 7, goli 10, pointi hizi ni 3. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumepata pointi 3, ila nawaambia ndugu zangu, pilau leo si biliani limeingia matope. Sasa kama biliani limeingia matope na ugali wa nyange mtajijua wenyewe, sisi hayatuhusu. SUMBAWANGA kule kuna sifika, kuna RADI ya 2000. Mmepigwa RADI ya 2000, refa moja amekataa, lengine kaona hapa itakuwa aibu. Bwana nikubali Babu Onyango, Babu Onyango nakwambia Babu Onyango. Hao askari magereza umewashindwa. Askari magereza wanalinda wafungwa hao umewashindwa. Utamweza Kisinda? TK Master utamweza? Askari magereza umewashindwa. Sasa nawaambia TFF, nyie au Simba, yani nyie Simba wakimbizeni, wakimbizeni, lakini Israeli anapomtaka mtu muda wote anamchukua. Nawaambia TFF au Simba, wakimbizeni, wakimbizeni kama mnavyojua nyinyi. Tarehe yoyote sisi tuna mie kwanza mimi nawachangamia hata kesho nawataka. Wewe TFF nawaambia Simba wenu hao, mimi hata kesho nawataka nicheze nao mpira. Mimi yangu ni hayo.
Bwana, asante kwa time yako.
Asante.
Na ujumbe wa Wilfred Kidao, Wilfred Kidao. Wilfred Kidao.
Basi angalia huku.
Okay.
Unakaja hivyo?
Haya, si ushamba.
Naam.
Wilfred Kidao nakupa ujumbe hivi. TFF iliyopo hapo sio watu wa mpira, wewe ndo mtu wa mpira. Umecheza mpira na kina Patrick Mangungulu, timu ya watoto wa Yanga, nani ya timu ya taifa. Umecheza mpira na kina mtu mmoja alikuwa anaitwa, kuna wachezaji wengi tu ambao wamecheza nao kwenye timu ya taifa ya watoto. Tunakuja kwamba ni mtu wa mpira, lakini wewe unaburuzwa na kina Karia. Sasa ndio maana kipindi kile cha uchaguzi tulikuwa tunasema kwamba watu wa mpira waachiwe mpira wao, wasiingie watu ambao magumashi. Sasa hii magumashi ndio imeleta matatizo. Na imani kipindi cha Mwedini Ndolanga amekuja nani Tenga, amekuja Malinzi, hakuna TFF mbovu kama TFF nyinyi. Kwa hiyo kikubwa tengenezeni mazingira ya mpira uwe fair, msibebe timu moja mpaka sisi tunaona. Huu ni upepo tu utapita. Mwisho wa siku msije mkalalamika. Kwa heri.
Haina noma papa.
Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia TOPLEVELTZ kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.